Wakati tumo katika suala kufanya mabadiliko ya katiba, basi ni dhahiri lazima tufanye mabadiliko makubwa kwenye upande wa habari, kwa sababu uhuru wa katiba na uhuru wa wananchi kufaidi na katiba yao, kufaidi na haki zao, basi lazima kuwe na uhuru wa vyombo vya habari ambao utalinda haki zao, lakini utaweza kutoa fursa kwa watu kusikika maoni yao. Kwa bahati mbaya, uhuru wa vyombo vya habari umekuwa umenyimwa siku nyingi, tangu zama za sheria ya mwanzo ya vyombo vya habari mwaka 83 mpaka hivi leo nchi hii haijakaa sawa. Na kwa bahati mbaya nzuri zikaja sheria nyingine katikati, kama mfano sheria ya makosa ya mtandao, ikaja sheria nyingine, sheria ya huduma ya vyombo vya habari. Kuna madai mengi waandishi wa habari wanataka yabadilishwe ndani ya sheria zile. Kwa hivyo mimi nafikiri kama ingekuwa busara zaidi, basi labda wanahabari tungedai pia hatua zinazofanana na kuandika katiba mpya zifanane na kuandika sheria mpya za vyombo vya habari, kwa sababu kuendelea tu kufanya viraka viraka, kuziba sheria moja moja hakutamaliza matatizo ya waandishi wa habari. Habari yani whistleblowers wanatakiwa walindwe, kwa sababu hakuna njia ya mwandishi kupata habari bila kupewa taarifa na watu. Mwandishi wa habari si malaika wala si jini kwamba anaweza akaenda pahala akapata taarifa. Lakini wenzetu walioendelea, sheria ipo hapa ipo, lakini haiwezi kutumika vizuri. Ni kwamba inatakiwa itengeneze mazingira mazuri kwamba mtu anayetoa taarifa alindwe, kwa sababu amefanya kitendo cha utamaduni cha kizalendo.
Kwa majina naitwa Wakili Aristariko Msongela, pia ni kiongozi wa mawakili vijana kanda ya Bagamoyo, ambapo kuna wilaya ya Ubungo, wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Pwani. Kila kitu kina rules and regulations, na katika kazi ya mnayoifanya hii ya nani uandishi, lazima mzingatie katiba na zile sheria mbalimbali za nchi. Sababu unaweza ukatoa habari hapa ukazua taharuki kubwa, na ndio maana unaona hata serikali yetu imetunga sheria sio kwa kuwakomesha, bali ni kutaka kuwe kuna standard fulani kwamba mtu aliyosomea hichi kitu asitoe haya ambayo yatatuletea taharuki ikaleta shida. Pamoja na mabadiliko ni mbalimbali ya nani ya kisheria ambazo ni serikali inafanya. Mfano, kulikuwa kuna sheria labda zile za nani zamani za kuanzia ni mwaka 73 huko, tulivyoona ilivyofika mwaka 2002 zikafanyiwa mabadiliko. Nia ilikuwa ni kuweza kuweka changes na usawa, lakini pia tunaweza kuona hata tu pia ilivyofika mwaka 2019 serikali pia iliweza kutoa kufanya mabadiliko kwenye baadhi ya nani sheria tena. Na mwaka huu tena 2022 imefanya tena mabadiliko mbalimbali ya nani sheria zote. Kwa hiyo hata katika swala la hizi sheria za habari hizi ambazo pia zinaendelea kufanyiwa mabadiliko mbalimbali, haimaanishi kwamba zina nia ya kumpa mwandishi kwamba yeye asiguswe, kwamba anaweza kufanya chochote tu anachotaka. Hapana. Nia ni kuweka mazingira safi katika anapokwenda kufanya kazi yake ya kuelimisha umma, na pia anatakiwa azingatie mipaka aliyowekewa katika hizi sheria, asije akavunja akasema mimi nina full power, kwa hiyo ninaweza nikaingia tu ofisi yoyote nikakuhoji ama nika nini. Hapana. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda kwa utaratibu. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, inaendelea kutuelimisha sisi wana nani jamii ili tuweze kuendana kwenda sawa. Pia tunaona sheria nyingi sasa ambazo zilikuwa zinatuumiza zinaanza fanyiwa mabadiliko makubwa ya kimfumo ili twende sawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan na tunaendelea kumuunga mkono. Hata sisi mawakili tumekuwa ni mstari wa mbele katika kumuunga mkono na kazi anazozifanya.
Tuendelee kukumbushana kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, ikiwemo kupata chanjo. Chanjo hizo zinapatikana bure. Mimi Chifu Hangaya nimechanja na mnaniona ninavyoendelea na kazi zangu kwa nguvu na juhudi kubwa. Na wewe nenda ukachanje ili nchi yetu ibaki salama. Chanjo inakusaidia hata ukipata unakuwa bado mzima madhubuti, unaendelea na shughuli zako.
Ujanja ni kuchanja.
Chanjo inapatikana nchi nzima bila malipo kwenye hospitali na vituo maalum. Kwa maelezo zaidi piga namba 199 bure. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.